Kwanza nichukue nafasi hii na mimi kuwashukuru wenzetu wa Yanga Unbeaten, lakini pia kuwapongeza kwa kufikiria kufanya jambo hili kubwa. Na ukiangalia mwendo tuliotembea mpaka kukifika kituo, inaonyesha ni kwa namna gani na kwa nini mlikichagua kituo hiki. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini pia kwa niaba ya klabu yetu ya Young Africans niwashukuru sana kwa moyo wenu huu wa kujitoa kuja kukisaidia kituo hiki cha Macho kwa Jamii ambacho kinapatikana hapa Mbezi Malamba Mawili. Lakini pia niwapongeze waanzilishi na wasimamizi wa kituo hiki cha Macho kwa Jamii. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo mnalifanya la kuwalea watoto wetu ambao wana changamoto mbalimbali katika jamii. Tunao watoto mayatima, lakini watoto ambao wana changamoto nyingine za kimaisha. Bila ya kuwafanyia hivi watapata taabu mtaani na kuteseka. Kwa hiyo kwa kweli hili ni jambo kubwa mnalifanya, na Mungu aendelee kuwatia nguvu, lakini Mungu aendelee na azidi kuwapa baraka ili hili mnalolifanya katika kutengeneza jamii iliyo bora na njema liwe na baraka kwenu na kwa watoto hawa ambao mmekuwa mkiwasaidia na kuwasimamia. Sisi Young Africans, huu umekuwa ni sehemu ya utaratibu wetu kurejesha kwa jamii. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kila ambapo tunakuwa na michezo, kwa maana ya mechi zetu za mpira wa miguu tunazokwenda kushiriki. Tumekuwa tukifanya hivi mikoani kila tunapokwenda. Tumefanya hivi pia hata nje ya nchi, kwa sababu ni sehemu ambayo pia kwetu ni muhimu kurejesha kwa jamii. Lakini mara hii kwa kitofauti, wenzetu hawa ambao ni tawi kubwa tu la Yanga, wao wakaamua wawe ndio mbele katika kulifanya hili, na sisi kwa kuwa tumepata mwaliko kwao tukasema ni jambo jema tuungane nao katika kuja kutoa faraja kwa watoto hawa. Na tunaelewa sio kazi nyepesi kuwahudumia watoto wengi kiasi hiki kwa kipindi chote tokea mmeanzishwa. Gharama za maisha ni kubwa, changamoto za kimaisha tunazielewa, na huu ni mwanzo. Tunaamini yatatokea matawi mengine ya klabu ya Young Africans kufanya kama haya, lakini sisi wenyewe kama Young Africans hakika tuhakikishe kwamba kituo hiki sasa hivi kitakuwa sehemu ya macho yetu kama lilivyo jina lenu Macho kwa Jamii. Kwa na sisi Young Africans tutakiweka kwenye macho yetu, tuwe tunakiangalia pale tutakapokuwa tunaandaa mambo kama haya kupitia mfuko wetu ambao umekuwa ukirejesha kwa jamii. Lakini ndio baraka zenyewe. Mungu akikupa kidogo, basi na wewe uweze kuwapa wale ambao wenye uhitaji na wao waweze kupata faraja ya kimaisha. Kwa sisi tutakuwa pamoja na nyinyi bega kwa bega, na msisite kuwa mnatutafuta na kutufikia, kutueleza changamoto ambazo tunaweza kusaidiana na namna gani tunaweza kuona tunazitatua. Kwa kuwa leo siku ya mwisho ya maandalizi ya kuelekea mchezo wetu mkubwa wa kesho, pia mtukumbuke katika sala na maombi yenu. Mungu aendelee kuwa nasi na kesho wananchi wazidi kupata furaha.
Kwa kweli ndo tunachokitaka furaha kila
Unaona Yanga ikishinda kila mtu mpaka mtoto amefurahi. Kwa hiyo tuombe dua na sala kwa wingi ili tuweze kufanikiwa na sisi katika kile ambacho tunakipambania, ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na kesho basi wananchi wapate furaha zaidi ya tarehe 5 Novemba. Insha
Yaani hizo ndo tunazozihitaji muhimu sana sasa.
kwa kuwa majukumu bado ya maandalizi yanaendelea, hatutakuwa na muda mrefu sana leo hapa. Tunakwenda kujumuika na wenzetu sehemu nyingine katika kuendeleza maandalizi ya shughuli yetu ya kesho. Kwa niaba ya klabu yetu na tawi la Yanga Unbeaten, tunawashukuru kwa kutupokea, na hiki kidogo ambacho tumewasogezea mkipokee. Tutajitahidi kujikusanya tena basi tuweze kuwashika mkono, hasa katika maeneo ambayo umeyataja ya madaftari, vitu vya kusomea, vitanda na magodoro.
Tutajitahidi na sisi kupitia tawi letu, lakini na Yanga wenyewe tutaweza kuongeza pale ambapo pamepungua.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa wageni hawa, wape riziki, wape amani, na kesho wanapoenda kucheza wape vishindo vya nguvu, na viongozi wao wape ushindi mkubwa. Amin.
Kwa majina naitwa Emmanuel, ni mwenyekiti msaidizi wa tawi la Yanga Unbeaten Fans. Leo kwa nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametujalia, tuliona tuweze kuja kugusa maisha ya ndugu zetu hawa ambao wapo mbele yenu, lakini tukaona tusije peke yetu na tusije mikono mitupu. Tumekuja pia na kiongozi wetu wa juu kabisa wa klabu yetu ya Yanga, makamu wa rais. Lengo kubwa la kuja hapa ni kwa ajili ya kuweza kurudisha kwa jamii na kutoa sadaka yetu kutokana na Mungu ambaye anatujalia, especially kwa timu yetu, lakini pia kwenye maisha yetu ya kila siku. So nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wote ambao wamekuja siku ya leo hapa, waandishi wa habari, lakini vile vile wakuu wa kituo cha hapa, tunawashukuru sana. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kumkaribisha mwenye kituo hapa aweze kutupa historia fupi kuhusiana na kituo hiki na maelezo mengine yaweze.
Za saizi ninaitwa Teresia Lihanjala, mimi ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Macho kwa Jamii, na sasa tuko hapa Mbezi kwa maana ya makazi. Tumepata usajili 2019. Vision yetu ni utetezi wa watoto. Kwa hiyo tangu mwaka 2019 tumekuwa tu tukiranrani. Tunafanya tu fundraising, na kwa kweli jamani, kwanza Mungu awabariki sana wanayanga wote. Hebu mjipigie makofi kidogo. Tangu tumeanza kufanya kazi ya kusaidia watoto hawa yatima na ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, for sure hatujawahi kupokea ugeni kama huo. So kwa leo sisi tunamshukuru Mungu kwa niaba yenu, na niseme Mungu awabariki sana. Tunajua si tu mmetoa kwa sababu mnacho au kwa sababu tu ya Yanga, najua mna mioyo ya dhati kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hivyo kuanzia 2019 up to now tumekuwa tukifanya fundraising. Tunakuwa na changamoto sana ya vifaa vya shule. Watoto wengi wanaenda au tuko nao, tuna jumla watoto 70, lakini upatikanaji wa vifaa vya shule ni changamoto. Na sasa tuna nyumba lakini tuna changamoto ya vitanda, hatuna magodoro, hatuna shuka, hatuna vyakula kadhalika, kwa sababu hatuna mfadhili kabisa. Macho kwa Jamii tumekuwa tukifanya kwa michango ya wanachama wetu. Na wanachama tukizungumza ni watu ambao ni wa kawaida sana, wenye mapenzi tu kama ninyi. Kwa hivyo tunawiwa sana. Hatuna hata hii kodi ambayo tumelipa ni ya mwaka mmoja tu. Kwa hivyo hatujajua baada ya mwaka huu what happening kwa ajili ya watoto wetu. So niseme karibuni sana sana sana, na Mungu wa mbinguni aonaye ndani yenu, naamini kabisa atawajaziliza pale ambako mlikotoa, na familia zenu pasionekane muhitaji, na Mungu akawawekee ulinzi wa kutosha. Na zaidi ya yote kwa makamu wa rais wa Yanga, mimi sikukufahamu. Kwa hiyo today kwangu imekuwa ni kama surprise kuwa na mtu mkubwa kama wewe. Mungu akubariki kwa moyo wa unyenyekevu. Hawa ni watoto, isingekuwa rahisi kuweza kukukaribia wewe, lakini umeshuka, umekubali wito kwa wanachama wako, ukaungana nao kwa ajili ya hawa watoto. Niseme Mungu akubariki sana, na neema zote za Mungu zikawe juu yako. Jamani, karibuni sana, sisi tuko hapa na tuna watoto wengi sana. 70 hao ni ambao wako registered, lakini tunao watoto wengi more than hao ambao tumefanya registered. Karibuni sana sana sana, lakini tunaomba vitanda, magodoro please.